Kuna mtu anaitwa Mamelodi Sundowns au Masandawana au the Brazilians au Cabo Yellow.
Eh. Mm.
Unajua majina yote haya kwao ujue. Nimekutajia Masandawana, the Brazilians, Cabo Yellow, Mamelodi Sundowns.
Unatutisha mzee, unatutisha mzee Ulumbi. Ndio.
Hawa ni mabingwa wa AFL, African Football League. Na walimkanda National Ahli pale Pretoria jumla ya goli 5-0.
Eh.
Hawa ndo timu ambayo kwa sasa ina thamani, value ya wachezaji ni heavy kweli kweli. Ukisikia clash of heavyweight, ndo hili convoy la Simba. Yuko Mamelodi Sundowns, mchezaji mmoja mmoja. Baadaye tutaanza kuchambua, sasa tutapata nafasi ya kuchambua na wachambuzi wetu hapa ndani. Mimi nakupa tu vionjo vionjo, tutakuja tuchambue vizuri ili kundi, alafu tutakuja tukwambie wachezaji na thamani zao, lakini pia na uwezo. Wachana tu na thamani, angalia na uwezo walionao, right? Alafu kuna Petro Atletico Luanda, Angola. Hii timu imemaliza kwenye kundi lake bila kupoteza mchezo wala kuruhusu bao.
Wana performance bora sana.
Alafu angalia mnyama alivyodemadema hadi kufikia hatua ya robo finali.
Kudemadema, kudemadema, alivyodemadema manake nini mzee Ulumbi?
Kudemadema maana yake ni kwamba unaanza kwa kusuasua. Yaani mechi ya kwanza unacheza ugenini,
Ndio.
unaenda kutoka sare ya 2-2. Tena wewe ndio unasababisha. Ilikuwa ni Clatous Chota Chama, the brain magician, ball balance, ball control, ball technique, akapiga chuma mbili akawarudisha Simba mchezoni. Wanaenda pale Chamazi, ngoma inaenda 1-1. Wanatoka hapo wanacheza na ASEC katika uwanja wa Benjamin Mkapa, anaenda 1-1. Sakara Karamoko anafanya kitu hatari, anampa pasi mwamba moja Kuame, ngoma inakaa kambani, shughuli inaishia hapo. Wanamfuata Jwaneng Galaxy kule, wanatoka sare. Wanamfuata ASEC Mimosas kule, wanatoka sare. Mnyama huyo. Wanaenda kwa Wydad Casablanca, wanaenda kule wanapigwa chuma moja. Wydad sasa anaenda pale kwa Mkapa, anakandwa chuma mbili la Willy Somba Somba CR7 wa mnyama, alafu pia anakuja Jwaneng Swaiba wa Eto'o, alafu anakuja pale Jwaneng Galaxy anakula chuma zake sita swafi kabisa.
Swaiba weto, malizia Eto mbele.
Kwa hiyo ukiangalia mnyama jinsi alivyokuwa anaendaenda huku mwanzo alivyokuwa anaanza alikuwa na dema dema, lakini mechi zake za mwisho akaanza kuonyesha uhai. Lakini hebu angalia hawa jamaa wote wawili hawa kwenye kundi hili hapa, angalia Ahly, angalia Mamelodi, angalia Petro Atletico. Ahly sio tishio sana kwa sababu msimu naye sio yule wow, just wow. Ametoka na Shabib Real, CR Belouizdad home and away hajapata pointi 3, ni sare tu zile. Lakini anajua alichoenda kumfanya Medeama. Anajua alichomfanya Young Africans pale Cairo International. Lakini anafahamu sare walienda kuipata na Young Africans pia ikawa sehemu yao. So ni timu fulani hivi ambayo ikishafikaga hii hatua ni kama wale Real Madrid Galacticos ambao wakifika katika hatua robo finali kwenye UEFA Champions League, Real Madrid hata iwe mbovu vipi humwambii kitu. Sawa sawa. Hawa ndo Ahly hawa hapa. Kwa sababu anasema Ahly wanaruka naye vizuri sana.
Angalau wanamjua.
Kwa sababu wanamfahamu, ashacheza naye kwa Mkapa. Ahly hajawahi kuvuna point 3 pale Estadio di Benjamin Mkapa pale.
Lakini ni hatua robo finali mzee Ulumbi.
Lakini robo finali Simba alikaa kwenye aliongoza kundi, aliongoza dhidi ya Ahly, dhidi ya AS Vita Club kipindi hicho, na Simba akaongoza akiwa na pointi 13. So Simba sio most underrated, hapana, sio timu ambayo unaweza ukaishushia, lakini
My point is, David, ni kwamba kwenye hizi game za mtoano hizi ni game ambazo Al Ahly waga hanaga excuse yoyote
ndio nishasema hicho. Sasa kule unakutana na kipa bora la AFL Ronwen Williams, kipa bora wa AFCON Ronwen Williams alichukua mikwaju 4 ya penalti huyo mtu. Alafu kule pembeni mbavu ya kulia kuna jamaa mmoja anaitwa Khuliso Mudau. Lenyewe ni lile ni turbo lile. Yaani lenyewe linapanda na kushuka.
ya kushuka.
Alafu linapiga macross linaingia deep linaenda mtu hatari sana huyo.
Sawa, uniambie kwa maono yako wewe, sawa? Unaona nani hapa na wewe kwa hilo convoy ulilopanga wewe kutokana na maono yako?
Anajua Simba amezoea sana kwenda kwenye hii michuano. Robo finali kwake sio issue sana.
It's not a big deal, eh?
Lakini Simba maono yake makubwa sana ni kwenda na malengo yake makubwa, objective ni kwenda hatua ya nusu finali. Lakini unaenda katika hatua ya nusu finali ukiwa na muunganiko upi wa kikosi chako na ukiwa na mchanganyiko upi wa kikosi chako. Kwa hiyo bado Simba wana walaki ni fulani hivi kwa namna ya kufurukuta sana kuitafuta hiyo nusu, kwa sababu sio timu ambayo kwa sasa unaweza ukasema ni tishio like wow just wow ile 2020-21 ambayo Simba fulani ilikuwa na Miquissone aliyokuwa amechachuka kweli kweli, Ilikuwa na Clatous Chota Chama aliyokuwa amechechuka kweli kweli, kwa anapindua watu huyo. Unaona bwana, Simba hii ya sasa hivi bado haijapata mwarobaini katika eneo lao la ushambuliaji. Leo ataingia Job, leo ataingia Freddy Koblan. Wa Freddy moja anatushot na Freddy heavyweight. Kwa hiyo unakuta ndo lile lile Freddy. Sasa kuna Freddy, kuna Jobe, panga pangue ule wakayo Jobe au wakayo Freddy. Ina maana bado hawajapata mwarobaini tiba kwamba nani ndo asimame pale, hawajapata. Lakini mbali ya hivyo, Simba akikutana na timu ambayo inafanya tight marking, cheza compactness au kuachia nafasi, mnyama huwa afurukuti. Lakini wakikutana na timu ambayo inafunguka, wote wakawa wanataka wapige kulibonda kwenye nyasi, mnyama anaweza kudhuru muda wowote. So yani sasa ndio hivyo, unakutana na nani?
Kwa mnyama anaweza kwenda tunafuata.
Wewe unakutana mfano hawa Masandawana nilokuambia. Hii Masandawana inaweza kacheza hata na Chelsea, mjue. Hii Chelsea ile ya Pochettino. Hii Masandawana hii inaweza kumchanganyia biriani kachumbari, mjue hii kitu hii.
Sema ya Devi, tangu upate habari kwamba watu wapiga pasi 1000. Hii timu imekuwa na imani nayo kabisa.
Hizo timu ya kuizungumza. Alafu Ahali sasa kuna bwana mdogo anaitwa Emam Ashour. Yule Emam Ashour scenarios yake inafanana kidogo na Failasufi. Sasa namna alivyoondoka ondoka huko. Bwana mdogo ana ubonda huyo.
Kwa maana vibaya vibaya vibaya.
Vibaya mno. Ni dogo mdogo lakini akili yake brother. Zo changanya wachezaji karibia watano, alafu ndo yeye.
Wa timu gani?
Usiniulize wa timu gani. Ile zo changanya wachezaji watano, alafu bado dogo akawa na ni mtu fulani na akili, ana composure hali ya juu sana. Kuna mwamba mmoja eji imesogea anaitwa Ali Maalul kwa upande wa Ahli. Mbavu kunesa, mbavu kudunda, linapanda na kushuka hilo. Alafu kuna jamaa mmoja linaitwa Mohamed Hani. Hani mtu hatari yule. Unaona, alafu katikati pale kuna mmoja anaitwa El Shahat. Kuna mmoja anaitwa Kahraba. Kuna mmoja anaitwa Anton Modeste. Kuna mmoja anaitwa Afsha. Alafu pale nyuma kuna Abdul Monem. Sijui unanisikia vizuri. Ile Ahli mimi nakupangia kikosi hata bila uangalia kwenye lineup. So Rami Rabia, mtu hatari.
Naoza Rami.
Hawa watu wameweka brother, mimi nikupe kitu kimoja ambacho Walter itakusaidia wewe mbele ya safari na familia ya kwako na washikaji na washabiki wanaosikiliza sasa hivi. Ili uweze kupiga mdomo vizuri, weka hela. Yaani wewe ili uweze kupiga mdomo vizuri, kupanda kwenye mabajaji, kwenye kuimba, yani kupiga kelele kwenye magahawa, kina mzee wangu kina Masatu, hakikisha timu yako imetia pesa, imesajili.
Sasa kwa nini Masatu tena jamani? Masatu kafanya Masatu.
Hao ni miongoni mwa watu sasa hivi ukienda kule Kariakoo vijio vya gahawa za kupiga ngumi afu ukajua umedondokea sijui upande gani. Wana hasira na hiyo timu. Kuna mzee wangu sasa hivi leo ameandika andiko zito sana wa Simba, anaitwa Mkubwa Kambi, na natafuta namba yake nimpigie Mkubwa Kambi.
You are above the target. But for the Sundowns, every season they are targeting the African glory. So far, we can say that you are going for the encounter with less pressure than Sundowns.
For sure. Sundowns, like Ahly, they must be in the final at least, because they are the biggest team. If you compare the budget of Sundowns, our budget is definitely, they must be favorite. Eh? Last time they bought one player from Argentina, I think $4 million. You can believe that. And we bring Guede and Okra in the window for free. You know, this is the difference, and the people must understand. But doesn't matter when the referee blow the whistle, it's 11 against 11, and we, for sure, we need to fight in, we need to do more effort than Sundowns, maybe. Like as I say before we play Ahly, the issues is a little bit handicap is the experience. Our players, even in Tanzania, all the players, even in the national team, they don't have this experience to play crucial games at the top level. And this, for me, was the difference between Ahly and us in the two games. No? We make a mistake in here, and we did a mistake there. And Ahly did a mistake and won. It's for that, like I say, Johan Cruyff always say, football is a game of mistake. And sometimes this lack experience make you to make mistake. This is my only concern. But no, I'm positive. I'm